Wananchi wa mkoa wa Geita wameshauriwa kubadili mitindo wa maisha ili kuepuka kupata magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la damu. Ushauri huo umetolewa na Daktari Jackson Johnston wa shirika la ICAP linalotoa huduma za upimaji wa afya katika mikoa ya Geita na Mwanza alipokuwa akiongea na vyombo vya habari kwenye maonyesho ya 7 ya teknolojia ya madini yanayoendelea katika mkoa wa Geita. Katika maonyesho hayo, shirika la ICAP linatoa huduma za afya bure kwa washiriki pamoja na wahudhuriaji wa maonyesho hayo kupitia ufadhili wa Geita Gold Mining Limited.
So kwa takwimu ambazo tuko nazo mpaka sasa tangia tumeanza, tumeweza kuwapokea watu takriban 375 ambao wameweza kuchunguzwa kama wana sifa za kupima virusi vya ukimwi, na katika hao 375 tumeweza kuona wateja around 277 wameweza kuwa na sifa za kupima na wameweza kupatiwa huduma ya upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini katika hao tumeweza kuwabaini wateja watatu ambao wameweza kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuunganishwa kwenye huduma ya tiba na matunzo, yani care and treatment. Lakini sambamba na hilo, kwa wale ambao tumewapa huduma za upimaji na wamekuwa ni HIV negative, ina maana tunajikita zaidi kwenye kuwapa huduma ya kinga ili wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na katika hao wateja 57 mpaka sasa tumeweza kuwaunganisha kwenye huduma ya dawa kinga, ambapo watakuwa wanaendelea kupata huduma ya dawa kinga kutokea hapa, lakini follow up visit zitakuwa zikiendelea katika vituo vyetu vya kutolea huduma katika mkoa wetu wa Geita. Lakini sambamba na hilo, tunatoa huduma nyingine tofauti ambayo ikiwa ni pamoja na kuchunguza blood pressure kwa wateja ambao wanafika katika banda letu la ICAP in collaboration with GGM, ambapo so far tumeweza kuwapata wateja watu ambao wameweza kufika kwa ajili ya kuchunguzwa blood pressure. Tumepata wateja 277. Katika hao tumeweza kuona katika wateja 277 ambao wameweza kufika na kupimwa pressure zao, tumepata around wateja 37 ambao wamegundulika kuwa na wanaonekana kuwa na pressure ambayo iko juu. Lakini katika hao tumepata kuna watano ambao walishakuwa wameacha kutumia dawa za pressure, kwa hiyo wamepata elimu na wameelekezwa kwa ajili ya kurudi sasa kuendelea na huduma ya hizo dawa pamoja na kuweza ili waweze kurudi katika afya zao ambazo zitakuwa salama. Kuwa iko juu ndio ambao tumeona ni wateja ambao tumeona ni wengi comparing kwa wateja wengine ambao tumefanya kuchunguza saratani ya tezi dume, lakini pia na kuangalia kiwango cha sukari kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo tumeona sana sana ni high blood pressure ndo the reading ambayo kutokana na takwimu ambazo nilizisema awali.
Kwa upande wake, meneja utekelezaji wa shirika la ICAP, Dr. Neema Rubaga alikuwa na haya ya kusema.
Sisi shirika la ICAP huwa tunapata ufadhili kutoka kwa hisani ya shirika la Marekani la PEPFAR na CDC. Tunatoa huduma za upimaji za ukimwi, tunatoa huduma za kukinga watu wana TB, pia tuna huduma nyingine tunazotoa za tohara kinga kwa wanaume. Pia kuna mabinti walika jamii ambao tunawachukua, tunaweza kuwawezesha kibiashara ili kuweza kujikinga na tabia ambazo ziko hatarishi za kuweza kuwafanya wapate maambukizi ya VVU. Lakini pia tukiwepo hapo katika hizi huduma zetu huwa tunazitoa kwenye vituo na pia kwenye jamii. Na kama mnaona hapa pembeni yangu kuna gari, pia kuna gari kwa ajili ya kufanya hizo huduma za upimaji, lakini pia kuna gari la tohara huwa ambayo inaenda kwenye jamii kuweza kuwafikia watu. Huduma zetu haziishii tu hospitalini, zinafika kwenye jamii na tunatumia watu wa kwenye jamii hiyo hiyo ambao wapo, ambao wako kwenye hali hizo hizo, wanaweza kufikia wenzao waweze kuja kupata huduma, ambao wengi wanakuwa ni community outreach volunteers.
Yangu naitwa Salim Awadhi. Mimi ni driver wa gari hii mnaiona hapo mbele, na vile vile ni mwangalizi wa hiyo gari. Gari hiyo ni hospitali kamili, ni hospitali ambayo imekamilika. Tunafanya vipimo vyote hapo katika hiyo gari. Gari ina vyumba vinne, kuna maabara moja na vyumba viwili vya upimaji, na kuna chumba kingine ambacho huwa tunakitumia kama chumba ambacho ni cha privacy kwa ajili ya watu ambao wana matatizo mbalimbali.